Kumekuwa na mitaro na mashimo katikati ya ile barabara ambayo imetengenezewa ama yametokana na mvua ambazo zilikuwa zinanyesha. Sasa leo hii tukasema si mbaya tuzungumze na diwani wa kata ya Levolosi, wana mikakati gani katika kuhakikisha ile barabara ama kile kipande cha barabara kilichobaki kinafanyiwa ukarabati. Moja kwa moja basi tuungane naye Mheshimiwa Diwani, karibu sana katika kipindi cha Busy Traffic ya Mega FM. Anza kwa kujitambulisha.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Nipende kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Agustino Kamili Matemu, ni diwani wa kata ya Levolosi. Mimi kama diwani ninao fursa kubwa kusema kwamba kazi zinafanyika, kazi inaendelea. Tunayo eneo la Mianzini Mataa, kuna kipande cha barabara ambacho ni mita kadhaa kuunganishwa na eneo la kipande cha lami ambayo ndio inaanzia pale. Hilo eneo limekuwa ni eneo korofi kwa muda mrefu, angalau sasa hivi limepata mwarobaini. Kwa mwafaka tuliofikia sasa hivi, tulikuwa tumeshaomba msaada wa kupata namna ya ujenzi uendelee pale ili kuondoa changamoto iliyoko pale, na kwa sasa hivi tumepata mkandarasi sasa hivi ameshaingia site, ameshafanya survey na sasa hivi kwa ninavyoongea ameshaleta baadhi ya vifaa. Ujenzi huu unaanza rasmi kuanzia mwezi huu wa saba, ambapo mheshimiwa wetu Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha mjini, yuko bega kwa bega na wananchi wa maeneo ya pande zote mbili, upande wa Mianzini au upande wa Arusha mjini na upande wa Ilkiding'a. Kwa hiyo ameshalishughulikia vizuri sana na ukarabati unaanza mapema iwezekanavyo, kama alivyosema mwezi wa saba. Mungu abariki yote, mambo yatanyoka vizuri sana.
Mheshimiwa Diwani, umesema kwamba ukarabati wa ile barabara tayari imeshamweka mkandarasi site. Sasa kile kipande ambacho kimebaki, pengine labda ukarabati wake ni wa kiwango cha lami ama ni kiwango cha changarawe?
Kwa kweli huwezi ukaunganisha changarawe na lami. Pale kuna lami na kuna moram. Kwa hiyo upande uliobaki wa kwetu ni wa moram moram au ni wa changarawe, hivyo lazima tuweke lami tuunganishe na upande wa lami, iwe ni barabara ya lami. Kwa hiyo kwa hali halisi ni kwamba tutapata barabara iliyosimama imara, hasa kipindi hiki cha mvua. Tunapopata mvua mvua, wananchi wa eneo husika, mitaro ile ilikuwa inapitisha maji, maji yanaingia kwenye nyumba za watu, lakini tutajenga mitaro mikubwa kwenda chini ambayo itaondoa ile adha kubwa inayowakumba wananchi, maji yanavyoingia kwenye nyumba za watu itakwisha kabisa. Kwa hiyo ni tutaweka kipande cha lami.
Mheshimiwa Diwani, pengine labda ni changamoto gani ambayo imekwamisha ujenzi wa ile barabara kutokuendelea? Maana nimeona kuna kipande cha lami tayari imeshatengenezwa, lakini kipande kidogo kimebaki. Pengine labda tatizo liko wapi?
Ya, tatizo lilikuwepo kwamba ile barabara ilikuwa imegawanyika mara mbili. Upande wa kipande kilichobaki ambacho hakijawekwa lami kilikuwa ni upande wa Arusha, wa halmashauri ya jiji la Arusha, na upande ambao umewekwa lami ni wa upande wa halmashauri ya Arumeru huko. Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba walijenga mpaka sehemu yao walipofikia kama mpaka, wakatuachia na sehemu yetu kipande ambacho hakijawekwa lami ambayo ni upande wa halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hiyo sasa hivi sisi tumechukua initiative ya kusema kwamba kile kipande kwa kuwa ni chetu, tuchukue nafasi sasa ya kuhakikisha kwamba tunakikamilisha ili kuondoa adha inayokumba wananchi wanaotoka upande huku upande wa halmashauri yetu wanaingia upande ule kule. Kwa hiyo kunakuta maneno kadhaa yanaongelewa kwamba imekuweje Arusha, halmashauri ya jiji la Arusha imeshindwaje kukamilisha hii barabara. Kwa sasa hivi tumeshaamua kwamba tukiweke lami sasa hivi tuweze kuondoa adha hiyo.
BT Busy Traffic.